Glory, see my ene diskedi and leva pai, lode leva si. Oh Lord, discussion leva power in the sense glory. Leva power glory Baba. Yeah, najua ni wakati wa Mungu sasa. Wakati wa kufungua mkutano. Kila mmoja mweke mkono mwa Bwana.
Ndiyo Bwana.
Hapo kaone mkono wake. Yesu, achilia ujumbe huo leo hii.
Achilia.
Wachilia neno la Mungu mahali hapa.
Achilia Yesu.
Wachilia huduma wako leo. Kila mpango wa Mungu ikatimie.
Achilia Yesu. Ndiyo Bwana.
Glory, see my honor this power haya. Oh Lord, my honor this power glory Baba. Yesu, tunakualika hapa.
Yesu.
Baba yangu unaokoa mahali hapa.
Ndiyo Bwana.
Baba mwenye neema, mwenye nguvu za giza kemea.
Ndiyo Bwana. Kemea kwa jina la Yesu.
Nguvu za ibilisi ng'oa.
Kemea kwa jina la Yesu.
Nguvu za pepo mchafu vunja.
Vunja kwa jina la Yesu.
Mahali hapo unapofungua mbingu Bwana. Fungua neno la Mungu mahali hapa.
Ndiyo Yesu.
Glory, see amodeleza glory. Liba pai ni lema Baba. Ole odiskano lema power glory lema si. Uponyaji ni wako.
Ndiyo.
Ufunguo ni wako.
Ndiyo.
Waliokuwa katika gereza watawachiliwa. Wewe ni Mungu unapochukua katika mapango yako.
Ndiyo Yesu.
Wote waliodhulumiwa wote, ile giza kemea.
Ndiyo Bwana. Kemea Yesu.
Wote waliokosa njia Baba, unapapa njia ya kipepo kemea.
Ndiyo Yesu. Kemea kwa jina la Yesu.
Ama tetesa ile. Idis apaiti ententa glory, liba power glory lema saya. Ye baraba chini ya Baba glory. Yesu unaweza Bwana.
Ndiyo Bwana.
Baba takualika.
Ndiyo Yesu.
Uwepo wako uanze kazi.
Ndiyo Bwana.
Funga waya moto.
Funga Yesu.
Funga waya moto kila mahali.
Funga Bwana.
Funga waya moto.
Funga Yesu.
Wachilie watakatifu wote.
Achilia Bwana.
Huduma wa leo tunaweka mkononi mwa Bwana.
Ndio. Ndio Yesu.
Napo neno unapopita liingie ndani ya masikio ya kipepo kemea.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Kemea kwa jina la Yesu.
Is in the lens Lord. Oh Lord, sikia my honor. Pai na mshukuru Mungu.
Ndio Bwana.
Maana ni ishara zako kuachilia huduma wa leo.
Ndio Yesu. Achilia Bwana.
Taona kazi ya Mungu ikiturudia Bwana.
Ndio Bwana.
Kila mmoja ataona mkono. Utukufu ikurudie.
Ndio Bwana.
Nasema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Baba, utukufu ikurudie.
Asante Bwana.
Pai jina la Yesu.
Pole pole, pole pole, mwisho umekaribia.
Pole pole.
Ujue kwamba dunia ina makucha, utaona kuwa mbaki msituni.
Namboboto Sunday School Choir help to present to you two songs and memory verse. Welcome. Again. My name is Precious Daisy. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 13 verse 27. It says, "Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." Welcome.
My name is Maureen Acheng. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 11 verse 35. It says, Jesus wept. Thank you. Alienda kwake Mwokozi Yesu kumuuliza njia ya wokovu. Palikuwa na mtu mmoja kama Farisayo, majina Nikodemu. Alienda kwake Mwokozi Yesu kumuuliza njia ya wokovu. Yesu akamwambia Nikodemu, amini amini ninakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia Nikodemu,
26. Ndugu yangu Austin, karibu uweze kuombea neno.
Baba mwenye enzi na mwenye utukufu, tunakupa sifa, tunasema asante. Asante kwa ajili ya neno la kwanza Elishadai. Kwanza amesimama kwa ajili ya utukufu wako Ebeneza. Wacha ukampe yale yako Elishadai. Achilia ulaini katika ulimi wake Elishadai. Uzito mfalme wa neno hiyo mfalme kemea, maana wewe ni Mungu mwenye utukufu. Wanaosikiza wa masikio ya ndani na neema na utukufu na mapenzi yake yaweze kutimia kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo nitasoma kwa jina la Yesu. Musa akaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni ujumbe wa Musa katika jangwa na wana Israeli. Walipotembea mpaka yakifika mahali, Bwana akamaliza wale wa Misri wote. Bwana akafunika panda farasi na farasi zao ndani ya maji. Sasa ikawa ni afueni, wakasema tumepumzika, angalau ule maadui ameenda. Vile hapo umeingia katika nyumba ya Bwana na umeokoka. Ukasema kabla sijajua Mungu nilikuwa katika maisha ya mateso. Nilipookoka niko na afueni. Basi katika jangwa, katika safari ya kwenda katika nchi ya wana wa Israeli, ikawa ni hali ya siku 3, wametembea siku 3 katika jangwa, bado hawaoni maji. Ikawa ni safari ndefu. Baada ya Mungu kutoa wale maadui wa Misri katika bahari na kwenda katika bahari, Bwana akasema katika njia mtaenenda tena. Kwa safari hiyo ikawa safari ya machungu.
Shukuru Mungu kwa mbali amenitoa, nikirudishia mtumishi wa Mungu shukrani kubwa kwa ajili ya maombi aliyoniombea mwezi wa 4. Nilikuwa na changamoto na nilikuwa na mambo matatu makubwa iliyoniweka wasiwasi mpaka ikapita kiasi. Bwana asifiwe sana. Tena la tatu ilikuwa kwamba nitoke mahali nilipo niende niishi mahali pengine yenye sikuwa na hali. Bwana asifiwe sana. Lakini nilipoenda kwa mtumishi wa Mungu akaniombea, yani niliona ni kama kata katamaa, lakini baadaye Mungu alitenda jambo, nikaona mvua imenyesha mpaka gharama yenye ilikuwa imeweka kwa mtoto kwa shule imepunguka. Na la pili nikaona tena nilikuwa nimejaza basari na wameongeza mtoto pesa. La pili nikaona tena mtoto alipokawia kwenda kwa shule, nikaona tena mwalimu akiita mtoto, mlete alivyo na utalipa pesa pole pole. Bwana asifiwe sana. Huyo ni mtoto wa Sigala. Aya, mtoto wa Kitale nilishangaa sana kuona amesema amerudi shule, licha ya kwamba sijui kama ataendelea, lakini Mungu mwenyewe atatenda makubwa. La tatu nilikutana na mtu aliyenipa onyo nitoke pale, akaniambia mimi sina shida haraka, bali tafuta pole pole, Mungu amenitendea. Mbarikiwe sana.
Tumeona kanisa limekuwa ndogo. Sasa mmefikiria nini leo tutachanga sana. Haleluya. Tunaona ni ndogo. Haleluya. Kuna maono ya kupanua. Nitaona leo. Bwana asifiwe sana. Tupende Kristo na awe pamoja nasi, imani yetu isimame imara. Amen. Ni wakati wa kuona kazi ya Mungu ikiendelea. Haleluya. Kitu cha kwanza ni kusimama na kila mtu asimame na Kristo, Roho wa Mungu awe juu yake. Haleluya. Mimi nafurahia kuwa hapa kwa maana naona kila kitu ni kizuri isipokuwa pale na katiza katiza kidogo kidogo, lakini kwaya mimi napenda, sijui atafanyaje. Amen. Kwa maana kwaya inaimba tu tena kama panga. Wacha kukata kama panga, kama wamekudhulumu Mungu atakurudishia na. Haleluya. Pendo isiwe na unafiki na kila mtu apende mwenzake kama Amen. Ingalau mnajua region ilichenjiwa, tuna wageni nitawaombea leo. Amen. Tulipeana vijana sasa. Tumekuwa wazee wakae nini? Chini. Amen. Na wazee panapo na wazee jambo moja jambo lifanye nini? Niliona neno moja kwa hii kanisa Church of the Lord na Revival Ministry Nairobi. Amen. Siku niko watu wanakula ugali, sijui na uonga ng'ombe. Siku niko watu wanakula, kila mtu anacheka, anakunywa maji, anasema wa wa, na kanisa linaendelea kujaa. Amen. Nyinyi hapa kila mtu anapangusa matako akifanya nini? Baraka itakuwa kanisa. Leteni baraka wapi? Haleluya. Sasa ni tofauti niliona Nairobi. Hiyo niliona Nairobi itabarikiwa kabisa kwa maana inajua maana yake. Siku hiyo ni siku ya watu kubariki. Sinakuwa siku ya sikukuu. Kwa nini waliweka ni siku kuu? Si ni siku kubwa kwa ajili ya watu kukula na kushangilia. Amen. Siku ya leo nataka mkutano ibarikiwe, inawaomba. Vile tumekuja kwa chairman wa region. Kazi ndiyo anawacha tu leo, lakini ndio chairman wa nini? Kabla tujaombea wale atawasema kama bila alikuwa anaendelea. Alafu kazi ya Mungu ifanye nini? Amen. Ana hand over kwa vijana na tuwa advise vile watafanya kazi hiyo. Amen. Na hawa ndio executive. Msifikirie chairman akiwa kwa nyinyi msimamii hiyo kitu, mnasimamia kutengeneza hapa inaitwa headquarter. Hatuja change headquarter. Shida yako yote itafanya nini? Itaisha. Sukari itaisha, asma itaisha, ukimwi itainama, utaendelea kuzaa watoto.
Kuponya na kuokoa, liliponya wengi walio wagonjwa na kuokoa wengi zamani. Bado lina nguvu, lina uwezo wa kuponya na kuokoa, ukitegemea, ukiamini neno hilo. Sema, sema neno Yesu, waja wako wote wawe huru. Sema, sema neno Yesu, Bwana sema kama zama zile. Viwete wakatembea, vipofu wanaona, bahari ikatulia kwa neno Ewe Roho wa Bwana, ukanitie mafuta yako, ukanipe kibali, nikakutumikie. Mimi natamani nione Yerusalemu mpya. Mimi natamani nione Yerusalemu mpya. Mimi natamani nione Yerusalemu mpya. Pata ndugu yanayokuumiza moyo, hata ukimwomba Mungu waona kama vile amekutenga. Maisha magumu, shida ndugu, wabebeshwa dunia nzima. Umepapasa hapa na pale bila kupata msaada. Umeanza kukata tamaa, imani yako inayumbayumba, unajisikia upweke, umeachwa kama yatima, utokako ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi mbele wala kunako giza, umekosa matumaini, magumu shida ya kupatayo ndugu, ni ya muda kidogo, kama yasikutenganisha na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Magumu shida ya kupatayo ndugu, ni ya muda kidogo, kama yasikutenganisha na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Umesongwa nazo shida nyingi, lakini mkumbuke Ayubu alivyozidiwa nayo majaribu akasimama imara. Tabu yako imefanya wimbo nao waumini wenzako, sawa na wale marafiki za Ayubu walivyomtesa. Usiruhusu shida yako kukunyakua mikononi mwa Bwana. Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio, hata wenzako wakutenge. Vumilia, utayashinda ndugu, jipe moyo, mtetezi yuko, magumu atarahisisha. Magumu shida ya kupatayo ndugu, ni ya muda kidogo, kama yasikutenganisha na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Magumu shida ya kupatayo ndugu, ni ya muda kidogo, kama yasikutenganisha na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu.
Shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kama yasikutenganisha na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kama yasikutenganisha na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kama yasikutenganisha na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu.
Sema neno. Mcha Mungu mzuri anayemtumainia Mungu aliye juu kwa roho na kweli anaishi kwa neno. Mpe Mungu nafasi. Mungu anatenda na Mungu anaweza. Mtumishi, karibu tubariki kwa neno. Unaposikiza Mungu
Kwaya nyimbo mbili.
Nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Tamsoma Shadraka, Meshaki, Abednego, Naye ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu Jehova?
Pia.
Tena ni nani atakaye wahukumu wateule wa Mungu Jehova? Bali Mungu mwenyewe huwalinda, tena Mungu mwenyewe huwatetea, bali Mungu mwenyewe huwalinda, tena Mungu mwenyewe huwatetea. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto?
Naona pepo lenyewe naenda tu. Nyimbo zitakuisha kama limeenda.
Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Itakuwa kwako mtu wa Mungu ukijaribiwa na mwovu, Yesu atakuja vumilia kwenye shida yako kukuponya.
Hii.
Itakuwa kwako mtu wa Mungu ukijaribiwa na mwovu, Yesu atakuja, usihofu kwenye shida yako kukuponya. Watashangaa waliokushitaki, wataulizana imekuwaje, watashangaa waliokuchekea, wataulizana nani kamwokoa, nawe utasema.
Mungu Baba nisaidie. Kamba ya mauti yanizunguka na mafuriko yatia hofu, mitego ya kuzimu yanikabili. Mungu Baba nisaidie. Fanyeje nishinde ulimwengu? Fanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie. Fanyeje nishinde ulimwengu? Fanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie.
Iya. Fungua mtu. Fungua mtu. Fungua mtu. Hiyo ni saa kufungua mtu. Achilia moto wa kufungua mtu mara moja. Pia. Mfungue. Nimesema fungua huyo. Fungua. Hiyo kamba la mauti toa mara moja. Piga. Fungua. Nimesema fungua huyo. Fungua. Hiyo kamba za mauti toa. Pia. Yeah. Hizo kamba toa. Kamba za mauti toa. Yeah. Hiyo saa ya mtu kufunguliwa sasa. Msako mkubwa. Hata kama umekufungia kwa nyoka inachinjwa. Hata kama ni burukenge inachinjwa. Piga. Siwachie nafasi. Nasema hata kwa nyoka toa nyoka. Ambia nyoka ikule mkuki. Rafiki. Fungua mtu. Toa mzigo iliyo kwake. Piga hiyo mzigo. Yeah.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao upatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka.
Usisikie watenda mabaya kama majani watafanya nini? Watakatika. Nataka nikwambie usikasirike. Amen.
Amen.
Tunajaribu, shetani anaweza kulileta, lakini nataka nikwambie usikasirike, kwa maana maana yake Mungu ni mtetezi wako. Haleluya. Jaribu baada ya kuingia, mtetezi yuko hai, atakuweka hai. Haleluya.
Tumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Yaani ufanye nini Paulo?
Mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Utumaini Bwana, utende mema, utaishi vizuri. Yesu wa Nazareti anaposhuka mbele yako, nataka nikwambie usiogope lolote, Bwana atakuachilia. Amen. Hadi wako akisema atakubadilishia, Bwana atakubadilishia. Akisema yeye atakuweka chini, yeye atawekwa chini. Akisema wewe utang'olewa, yeye atang'olewa.
Mtumaini Bwana ukatende mema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Yaani utajifurahisha nini?
Utajifurahisha kwa Bwana.
Yaani unapotenda mema, nataka utajifurahisha kwa Bwana, utakaa na amani. Utakaa kama mtu uliyopenda Kristo. Amen.
Amen.
Hautakuwa na wasiwasi. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu wa Nazareti atakuokoa. Amen.
Amen.
Najua tuna mtu anaweza sema uweze utashindwa, kwa jina la Yesu utamshinda huyo.
Mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Mkabidhi Bwana njia zako na uwe na tumaini, atafanya nini?
Naye atafanya.
Naye haleluya. Kwa maana umemkabidhi njia zako. Amen. Kuna wengi wako kanisani hawajakabidhi Bwana njia yake ili afanye haki yako, naye atafanya.
Jitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Yes.
Ukae kimya mbele za Bwana, naye umngojee kwa saburi. Usikasirike yeye afanikiwe katika njia yake.
Yaani usikasirike kwa wale afanikiwao kwa njia ya Bwana, nyamaza kimya, umngoje Bwana. Unapoona Yesu wa Nazareti, napomzungumzia huyu, yeye atakuokoa na tuweka mahali panatakana uwe. Bora unyoshe njia zake, usimame na uwe na Kristo. Nataka nikwambie kanisa, ukuwa kanisani uelewe ni kitu gani kilifanya nikaenda kanisa. Nilienda kufunguliwa. Haleluya. Roho wa Mungu akiwa juu yako, ukishangilia Yesu kwa kucheza peke yako utafunguliwa. Haleluya. Yesu yuko mbele yako, utukufu inashuka kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Yesu wa Nazareti akishuka, basi adui wako lazima aogope.
Tena mabaya.
Komesha hasira. Mwishowe ndio kutenda nini?
Mabaya.
Yaani komesha hasira. Hasira ndio inafanyanga mtu anakosa mwelekeo. Haleluya. Nani hana hasira leo? Na mtu hana hasira? Na umesema komesha. Komesha hasira ndio Bwana atasikia, atakubariki. Amen. Komesha hasira, na hakuna mtu mwenye hana hasira hapa. Amen.
Amen.
Hata mwingine amekasikia mtoto wake kwa maana amekula mboga yake. Yaani unapoona kila kitu lazima mtu akasirike. Amen. Niliweka hapa 50 sijaipata. Na hujui mwenye amechukua, tutaanza kupiga mtoto. Na panya kama imechukua.
Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi.
Yaani wamngojao Bwana ndio watakaorithi nini? Bwana ameshuka kwa ajili ya kuokoa wale waliomngoja. Ukiwa kanisani, usione kumtolea Mungu ni fumbo. Toa, nyamaza, kimya, umngoje, atakubariki. Haleluya. Tolea Bwana na unyamaze, atakubariki. Amen. Unapokaa, wengi watafikiria kaburi yako iko wazi na kaburi itafunikwa. Watu watafikiria sanduku lako liko tayari, litapasuka. Yaani Bwana umemngoja. Haleluya. Wenye wanatarajia utoke, jina lako lifutwe, leo jina lako litainuliwa juu. Haleluya.
Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hatakuwapo.
Asiye haki atakuwa bado kitambo kidogo, asiye haki hatakuwa, mchawi hatakuwa, wala ibilisi aliyokuweka skrini hatakuwa.
Hata kitambo.
Kitambo kidogo anaelewa hiyo atatolewa, Yesu wa Nazareti ataingia.
Asiye haki hatakuwapo, utapaangalia mahali pake wala hautakuwapo.
Patakuwa kweli?
Hatakuwapo.
Patakuwa?
Hawatakuwapo.
Mwelewe Mungu hana huruma. Mungu hana nini? Usipookoka Mungu hana nini? Akileta hapa maji, atachagua mtoto, atachagua mgonjwa kwa nyumba, wote mtaenda.
Hapana. Hapana.
Amen.
Amen.
Na nafungua simu kubwa, naweka nyinyi ndani. Hana jida, kwa maana iko tu vile wewe unaweza chinja kuku yako.
Ukichinja kuku yako mtu atakuuliza maswali. Huyo ndio Mungu. Amen. Akitoa uamuzi anakuanga ametoa. Lakini nataka nikwambie, tumaini letu ni Kristo. Lazima mtu afunguliwe. Lazima mtu abarikiwe. Hiyo nayo ni kweli. Ukivumilia utabarikiwa mpaka watu wengine washangae. Waanze kusema ni yule. Ni kale jamaa, ni wewe. Haleluya. Ni wewe tu. Amen. Yesu wa Nazareti anaposhuka mbele yako, tena nikwambie kanisa, Yesu ni Yesu wa Nazareti. Yeye anabomoa, anajenga. Adui wako anapokuwa amemjengea milima, anabomoa hiyo milima. Anakujengea utakatifu. Anajenga nyumba yako inafunguliwa. Adui wako akikuona lazima akimbie. Kwa maana anajua anakimbia kwa nani? Haleluya. Usikakimbie kwa ajili ya adui wako, Yesu yupo. Haleluya. Wenye upole watarithi nini? Yaani huwa mpole utarithi nchi. Bwana atainuka. Ridis apais anete lanze glory liver power aidelenze glory. Yeah. Unajua Mungu asafunguka na amekuachilia huduma. Huduma tunao. Haleluya. Adui wako anasema atakuua, hiyo mwambie ngo. Haiko mpaka vile Bwana atakwambia. Haleluya. Na anapokupa mizigo tutamrejeshea. Amen. Huyo ndiye Yesu wa Nazareti anapotenda kazi yake.
Asiye haki huniuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
Yaani anamsagia meno tu. Anamsagia meno tu asiye haki. Hiyo kama mwenzako anaweza kuambia kwa kanisa, yeye nimelemewa, niko sina mbele na nyuma, naona mwambia hata mimi naye sina hata juu. Mnatosana. Bwana asifiwe sana. Tumainie Kristo naye atatenda. Amen. Tuna vita vinajipanga kwako, lakini vita vitaisha. Vita vitaisha. Anaosema utaamuka kwa jina la Yesu utaamuka. Anaosema magonjwa ya sukari itadumu kwako kwa jina la Yesu itaenda.
Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki, Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja.
Nani anamcheka?
Bwana atamcheka.
Bwana atafanya nini? Jina la Yesu. Haleluya. Unajua uzito nimefanya siku hizi sichezi, nikicheza sana viatu vinaisha haraka. Sijui nitatafuta raba ndio niweze. Nikiruka namna yake hii kitu uzito inaisukuma chini. Lakini nataka Yesu akikaa ndani yako ufurahie na Yesu akufungue maisha yako. Amen. Unajua tuna kitu kingine zamani walikuwa wakiimba. Kilio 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 utamlilia nani? Na mtu unataka kumlilia. Haleluya. Unajua nimeona kama ndoto nione Judith Odhiambo. Na Judith ndiye alinionyesha neno hili. Leo nimeshangaa. Amen. Judith hata nimeshangaa, hata mngekuwa na hamuzi mngemchinjia, lakini sasa hamuzi yangu siwezi chinja saa hii. Haleluya. Huyo ndiye alinionyesha neno la Mungu, alianza roho ikiguruma, anasema hii kitu inaguruma, nitembeze kidogo. Kaniweka Paul. Haiwezekani, kanipeleka PAG, haiwezekani, KG, haiwezekani, akasema fungue yetu. Tukaanza watu 4. Mpaka leo. Huyo ndiye alianzisha kanisa hili. Amen. Ukiona tumemleta hapa, Mungu ndiye amemleta. Tulikuwa tumesahau hata hako. Haleluya. Nimesikia Paulo akisema ati Judith Odhiambo, yaani nimestuka. Amen. Kwa maana ndiye aliniendesha hili neno bila nilienda. Likafika mahali ndiye alikuwa mlezi wetu. Amen. Nocha kando na huo rabu anotawe khalawa ni khalawa ni.
Wala wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu.
Yes. Yaani ukienda na mwenendo unyofu hauna chochote wanaoua. Nataka nikwambie leo, huyu adui wako anataka kukuua. Leo tunamwambia yeye ndiye auawe. Wewe wenye ukoo umeanguka wewe. Wewe uanguka kwa jina la Yesu. Anaposema wewe utauawa, yeye hakuna sasa. Nasema yeye lazima aondoke. Amen. Anataka kuua hataweza. Skrini ibilisi akuweka sema atakuua, tutapasua skrini. Akiweka accident mbele yako hiyo tutapasua, najua.
Moto.
Kuwaua wenye mwenendo wa unyofu, upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na wenye kupita.
Yaani ukiwa mnyofu upanga wako utaingia kwako mwenyewe. Ndio yenye imetendeka kwa ile ingine. Wakaanza kusema nguo nyeupe. Kile kiliua huyu pia wewe ufai neti pia ukufe. Muwe wangapi? Uchungu wa huyu pia ule afanye nini? Sasa wanaanza kunilia na mimi sijakemea mtu. Nilisema tu fungua kamba na ufalise mwenye alifalisa huko. Nilisema namna hiyo. Kama yako amekufalisa, nilisema huyu umesema kwishe. Sasa wewe pia chukua peana. Ni makosa kweli? Amen. Baada ya kufaa wanasema mtu wa nguo nyeupe alikuwa area hii, lakini nilihutubia kwa matanga. Mtoto wa Mkalama, kila mtu alikuwa nikisema, niliamka nikawaambia, nikashiaga meno, nikawaambia kama mtoto yeye ameua kufa chake ni vizuri, lakini kama amefalishwa hiyo neti itolewe irudishiwe mwenyewe, na mwenyewe pia asikie kwa uchungu yenyewe, jamaa mfanye nini? Sasa akisikia uchungu anasema ati mtu wa nguo nyeupe alikuja, mna mvua ilinyesha bwana. Mvua ilinyesha buri ikenyesha dunia yote. Usiku na mchana. Tulilala kama tunaona mama. Kidogo ile bado mtumishi wa Mungu makwa kalino nguo nyeupe makwa kalino, mwambie Yesu anaweza. Yesu anafanya nini? Yesu anafanya nini? Ule anatarajia kukupiga, atapigwa. Ule akipatia saibu akuue, atauawa kabla. Ila ndio liko tuko sasa tunapindua tunarejesha mara moja.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wenye sio haki wengi.
Yes! Kidogo mwenye haki aliyo naye ni bora kuliko wale walio na mali nyingi na baba na wana wa Ibilisi.
Bora.
Amen. Kwa maana wao sio kwa kanisa hata kanunulia mtu fomu, hata kanunua kiti kimoja, au wanajua tu pe. Lakini nataka nikwambie Yesu wa Nazareti anatenda kazi kubwa.
Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele.
Anajua siku za wakamilifu na urithi wao na nini?
Utakuwa wa milele.
Amen. Naomba tumpende Kristo. Muache mambo mengi, mpende Yesu. Maneno vitina vikwazo toke ndani. Tengeneze wajibu wa kanisa hii. Amen. Wakati tulijenga tuliulizwa maswali ati kanisa ni kubwa. Kanisa ni kubwa. Kubwa sasa ni kubwa kweli. Na tulikuwa tumeamua conference ya mwaka huu ikuja hapa kwa maana tumeahirisha mwezi wa 4, tumeahirisha mwezi wa 8, tumesema ya Disemba peke yake. Amen. Kwa maana tuna majukumu tunataka tuifanye. Amen. Ya mwezi wa 8 tumeahirisha mwezi wa tukasema tafadhali hata itoke tafadhali huko ikuje kwa mji huu na kanisa yenyewe kweli kama nyinyi mmejaa namna hii. Sasa watu watakaa wapi? Tutaweka kwa mahema. Ai, nyinyi peke yenu mmefika hii. Sasa tunataka tujenge ghorofa. Yesu akae ndani yetu na atende makuu. Isipokuwa wenye walijenga hapa ndio walikosea. Tungeanzia kwa ukuta wetu huko. Na sasa tuliwacha huko nafasi kubwa tena kubwa inaenda. Sasa hata nyuma hizi tunajaribu tu. Tunaweza weka pillars turudi pande hii. Amen. Yaani Yesu wa Nazareti huyu. Wakati tunachanga tunataka kutoka kwa duka hapo, nawaambia kanisa hii, kanisa la kwanza kiwete kusimama ni hili kanisa. Lakini watu hawakuokoka. Mtu alibeba kwa kanisa, siku moja akaamuka tu. Watu wanasema anaenda, miguu inafanya. Anakuja anagusa kanzu yangu na anaenda. Wanasema rudisha yeye nikatakasa. Aliomba hapa tu kidogo, kumbe watu wengine mira. Sasa nasikianga sasa na watoto 4. Ana bana bani? Hawa yeye. Lakini kiwete, kanisa la kwanza kuamuza kiwete ni wapi? Tunangojea ati viwete watatembea. Wa kwanza alifanya nini? Na bubu akaongea wapi? Na Mulungu. Baada ya kutoka Kenyatta. Wametibu wamechoka, lakini kasema mtoto huyu wanasema hawezi ongea, nikasema ataongea. Niligusa masikio nikamwachia, nikamwambia sema mtumishi, akasema mtumishi. Mama yake akaanza kuniangalia. Ni mtumishi mara tatu, mtumishi. Sema mama, sema, ati mama, baba.
Neno iwekwe ndani yako uende. Amen. Huyo mama hata leo hajaokoka. Hao ni wa miracle. Kwa nini? Haleluya. Kwa maana Namboboto kiwete ule ndiye angeleta watu wengi. Angesema mimi nilikuwa nini? Oh. Na huyo hakuamkia hapa, aliamkia kwa maduka.
Hawatataabika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba, bali wasio haki watapotea, nao mchukiao Bwana watatoweka.
Yesu amchukia Bwana atafanya nini?
Watatoweka.
Ndio unapoona wakati wa njaa tutasibishwa. Ukikaa kwa hii kanisa usifikirie kwanza utatukana sana. Oh, umeenda kwa kanisa hilo. Oh, kanisa lenu ile majini, huyo mtu wa nguo nyeupe ile majini majini. Wacha siku moja niliambia watu tu asubuhi. And mimi nimeona nivae fashion. Mashati ilikuja kila fashion, kila karatasi nikavaa. Kaendea kwa kazi, watu wa kazi wakasema amechange, amechange, kama bado nifanya tu kazi. Amechange nguo, amechange nguo. Leo jini yake imeenda. Bado niko kwa njia, sauti inaniambia, ingekuwa ni mimi wewe, malaika ananiambia ningekutoa hii nguo uende nyumbani uchi. Nikasema, nisamee niingie huko alafu niripoti kwa kazi. Usutu mkubwa akaniambia ati leo utakuwa na off. Kurudi nyumbani nikavaa nguo yangu. Na fashion yenye watu walinunulia nirudishia kila mtu. Sikupea, niligawanga mwenye hana. Mpaka ikai. Sasa mtu akiniona na nguo nyeupe anafikiria ati nabahatisha. Si bahatisi. Bwana ndiye alisema nivae hivi mpaka leo. Amen. Ukikaa hapa utakuwa kama ndoto, lakini shida yako itakwisha. Wewe amini shida yako itafanya nini? Hey.
Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu.
Asio haki anakopa.
Halipi wala halipi.
Kukopa anajua.
Lakini kulipa hapana.
Lakini kitu najua, ukitaka kukopa kitu mpaka udanganye. Oh, pesa yangu ilikuwa mahali na pesa hiyo sijui naweza kuipataje, lakini siku hizi ni simu. Alo, unasema mpaka lini? Oh, Jumanne. Sasa hivi na wageni nifanyaje? Kopa tu nitalipa, nitakupa. Simu hata iongee. Samaki itatolewa, itapeanwa. Wewe mwenyewe unaenda kukaa kwa supu, maneno ya kulipa ulipi. Andiko ndio inasema namna hiyo. Kukopa nafanya nini? Ulimi wa ukora. Bwana asifiwe sana. Kuwa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Nataka muwe na maono na ndoto. Hii kanisa vile mahali imefikia. Haitakani tuanze kuanza kutafuta, oh, Bwana asifiwe. Tanisaidia yako suka, wageni watakuja. Tanisaidia yako blanketi, watoto. Sisi wenyewe tununue mamato sipa. Sitakuwa vizuri. Anjilino rono ti. Sino kwa dia. Ujo tulete bana benya roho ana kuvumilia. Hasikwenye uvumilia. Unasapota sasa kanisa alafu nyanga enda heche na changa. Ndaba changira khadija amato sa inji mbili kuno ni njerera. Nangabe ni mchagua kimwenye. Lakini nyanga ni choba lako kwenye. Amen. Lazima tusongeze kanisa itoke step fulani iende.
Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa.
Waliolaaniwa na yeye watafanya nini?
Wataharibiwa.
Na waliobarikiwa na yeye
Watairithi nchi.
Umefundisha juzi nikaambia watu akubarikiwe mfanye nini? Akulaanie. Kulaani sasa hukujibu. Kubariki walikubali, lakini kusema akulaanie kila mtu akaangalia mimi sana. Pendeni kazi yako. Ukiwa kanisani penda kazi Mungu aliyokupa. Amen. Utabarikiwa kwa hiyo.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Achapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
Yaani usipojikwaa, ukijaribiwa hautaanguka chini, Bwana atakushika mkono.
Amen. Alikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Yes. Alikuwa kijana sasa ni mzee, hajaona mwenye haki akifanya nini?
Akiomba chakula.
Yaani amewachwa na watu wa Mungu vile nimekuja hapa. Amen.
Amen.
Mbona Nilipata mbuzi, watu wakasema mbuzi inatoka wapi? Sio msango ta. Hiyo ni matibabu. Kwa usomi. Amen. Yaani ndoto ya mtu ameamua. Amen. Na wewe hata kama umesema oh, sina mbele sina nyuma, utakaa namna hiyo. Kwa maana mwenye hana mbele anakaanga, hawa nyuma anakaa. Lakini sisi tuko na mbele, nyuma, kando kando na juu. Sasa wewe uko wapi? Penda Yesu naye atakuweka huru.
Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na msamaha wake hubarikiwa. Jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele.
Yes.
Jiepue na uovu, kutende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Walio wao hulindwa milele, bali usawa wasio haki utaharibiwa.
Itaharibiwa uzao sio haki, lakini Bwana anapenda uzao wake. Kaa ndani ya Kristo dada yangu, kaa ndani ya Yesu na uone nuru ya Bwana. Amen.
Amen.
Hallelujah. Kuliko kama mtu mwingine akiona kwenda kwa kanisa anafikiria ni mwenda simu. Anafikiria ati hao waliharibikia kwa kanisa, lakini hujui kama yeye ndiye ameharibika. Kwa maana akisema huyu na mikono inamwambia wewe mwenye unaongea ndio umeharibika, kaa mahali huko hapo.
Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu.
Yes.
Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi.
Hatua zake zinateleza.
Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamlaumu atakapohukumiwa.
Yes.
Wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza, urithi nchi.
Ngoja Bwana, linda njia yake. Yaani utaona Mungu akitenda kazi ndani ya maisha yako mambo ya ajabu. Amen. Watu wengi wamekosa kumngoja Bwana. Haleluya. Mimi nashangaa wokovu wa mtu. Nashangaa kuvumilia kumngoja Bwana.
Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Nimemwona mtu asiye haki mkali sana, akijieneza kama mwerezi wa Lebanoni.
Jambo kama hili mkali, watu watakuogopa. Maandiko yanasema inaona mtu ako mbali ni mkali sana. Ukiwa mkali, wacha ukali, rudi chini. Roho wa Mungu atakubariki. Kwa maana yeye ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Unajua ukiwa mkali hata kwa mtumishi ukikemea pepo na liao nikisema huyu mtu ni mkali lakini ni mbaya, lakini mimi niko nyuma yake. Amen.
Amen.
Haleluya. Unajua ukiokoka tuna urithi wa ukoo. Unakaa kwa maana ulizaliwa kwa damu ya ukoo, na damu hiyo inaweza kuinua juu ikaanza kufanya ukarudi nyuma. Amen.
Amen.
Kikwazo kikaingia ndani yako kuacha wokovu. Haleluya.
Akijieneza kama mwerezi wa Lebanoni, nikapita na kumbe hayuko, nikamtafuta wala hakuonekana.
Yes.
Umwangalie sana mtu mkamilifu, mtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani.
Haleluya. Nataka nikwambie, nataka ufunguliwe na ushangae. Lakini watu wakifunguliwa wataenda kwa kanisa? Si watakataa? Ubaya wao ndio huo. Mtu akifunguliwa tu apokee kitu, sasa maneno ya kanisa anawa au ananimalizia pe.
Nawacha pesa.
Uzuri wetu hatuna msaada, wewe ndio msaada wa kanisa. Sasa ukitoroka sina na wewe maneno. Amen.
Amen.
Nimeshangaa watu wanapenda pesa. Hata mimi pia napenda. Lakini mtu akija tu hapa akisema nimeanzisha kanisa na mablanketi, kila mtu nitapeana blanketi, watu wataenda huko kuchukua mablanketi na gaa mchele. Sema kwetu huko sijawahi pata mchele. Simama kwa Yesu, wachana na michele, wachana na mablanketi. Yesu ni wewe mwenyewe utasimama.
Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa.
Yes.
Na wokovu wa mwenye haki una Bwana,
Wokovu wa mwenye haki na nani?
ina Bwana. Yeye ni ngome yao kati wa taabu, naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamtumaini yeye.
Wakiwa wamemtumaini nani? Pigieko Bwana makofi. Pigieko Bwana makofi tena.
Makofi piga.
Wewe ni baba yangu.
Wewe ni baba, wewe ni baba yangu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua na shida zako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua maombi yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana. Yesu.
Kwa neema yako pesa yake inatosha.
Ndio Bwana.
Wote wameingia, wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu, wengine ni magonjwa, wanasema mpaka ni sukari.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Yes.
Yote mitego ya Baba ng'oyo.
Ng'oa kwa jina la Yesu.
Piga pressure, piga pressure.
Piga kwa jina la Yesu.
By isa power glodele basaya my honor glodela. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Yesu anaposhuka mahali hapa Bwana, wachilia watu hao wote walio wagonjwa Baba, ponya leo, ponya mara moja.
Ndio Bwana. Achilia Bwana. Ponya Baba.
Waliofungwa na ibilisi, kemea we shetani,
Kemea kwa jina la Yesu.
kemea we ibilisi.
Kemea kwa jina la Yesu.
Pia kai isa power glodele basaya. Ibusha glodele basaya my honor glodela. Najua neema yako imeshuka.
Ndio Bwana.
Walio wadhaifu, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako.
Nyosha Bwana. Nyosha Yesu.
Nguvu za giza bomoa.
Bomoa kwa jina la Yesu.
Nguvu za wachawi na waganga piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Dato para isa glory amosa reba baba glory. Yeah. Pai isa power glory leba sata ano de la glory. He is a power glory leba si glory baba. Yesu naweza mwana wa Mungu.
Ndio Bwana.
Neno moja pumzi yako.
Yes.
Amusa mtu.
Amusha.
Aliyo mdhaifu ng'oa.
Ng'oa.
Presha piga.
Piga.
Sukari ng'oa.
Ng'oa.
Kansa vunja hiyo kansa.
Vunja kwa jina la Yesu.
Nguvu za mapepo za wachawi na waganga bomoa.
Bomoa kwa jina la Yesu.
Ka isa power glory leba saya glory la. Oh Lord my honor this power glory Baba. Yesu anasema tunagusa Bwana.
Bwana.
Gusa watu wako.
Gusa Yesu.
Gusa.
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 Gusa Bwana.
Gusa.
Gusa Yesu.
Bomoa.
Bomoa Baba.
Baraka zao zishuke kutoka mbinguni.
Ndio Yesu.
Roho wa Mungu abariki mkutano.
Bariki.
Wachilia roho wa kweli.
Achilia.
Akae kati ya mkutano huu.
Achilia Bwana.
Geugeu. Kemea huyo shetani.
Kemea kwa jina la Yesu.
Nguvu za ibilisi ng'oa.
Ng'oa kwa jina la Yesu.
Batosha apai so gilo dereva saya. Ibuchiri apai gilo dereva sata ino dereva gilo. Wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio Yesu.
Kuanzia saa kama hii.
Ndio.
Aliyofungwa afunguliwe.
Fungua Yesu.
Aliyofungwa afunguliwe.
Fungua Baba.
Aliyofungwa achilia yeye.
Achilia Yesu.
Baba, shangaza mkutano huo.
Sambasha Bwana.
Hiyo mapepo kemea hiyo.
Kemea kwa jina la Yesu.
Pangi amara diskesa ndele baba masakara baba. Hibosera baba gilo dereva saya gilo bakuria. Yeah. Wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio Yesu.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio Baba.
Yesu, paka watu mafuta.
Paka Bwana.
Wachilia hao.
Achilia Yesu.
Damu ya mwana kondoo.
Ndio.
Kuanzia leo.
Ndio Bwana.
Malaika wa Bwana afanye kitu.
Ndio.
Kila mmoja afunguliwe.
Ndio Yesu.
Neema ni yako.
Ndio.
Wewe unaweza Bwana.
Ndio Yesu.
Wewe ni baba mwema.
Ndio Bwana.
Kumbe hizi picha na nguo.
Omba.
Wa kuingia hapa.
Ndio Baba.
Yesu, gusa Bwana.
Gusa.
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 Wale walio na shida mbalimbali, bomoa hiyo magonjwa.
Bomoa kwa jina la Yesu.
Kwa baraka zao funguo.
Fungua kwa jina la Yesu.
Taka leo iwe baraka yako.
Ndio.
Roho wa Mungu aachilie mkutano.
Achilia.
Tunapoomba kuanzia leo, wote walio mbali wakapone.
Bwana.
Baba, utukufu kurudie.
Ndio.